Ni Devotha Minja. Ndugu zangu, Njombe imechangamka kweli kweli. Njombe ni nyekundu na nyeupe. Huyo ni makamu wa rais, huyo ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Devotha Minja.
Wakati huo Sigrada ambaye ni mgombea bunge sasa, tumetumikia adhabu ya vikao kadhaa kwa sababu tu ya kusimamia hoja ya kukataa wananchi kunyanyaswa. Wakati huo ilikuwa tukiunguruma, usikii mama ntilie ananyanyaswa mjini, usikii machinga wakinyanyaswa mjini. Hujuma zao sasa wanataka waanze kuwageuza geuza kama visamaki, yani wawafanye wanavyotaka. Sasa tumesema Njombe amueni hapa halmashauri, pelekeni John John, alafu bungeni peleka mashine Sigrada Simba Jike ili akakiwashe huko. Sasa mwanasheria huyu huko anakotunga sheria, hapa ameshafaulu kwenye sheria za halmashauri, amefaulu sawa sawa. Pelekeni huko akinukishe ili akamsaidia Mheshimiwa Rais Salum Mwalimu na makamu wake Mheshimiwa Devotha Minja. Sawa sawa, watu wa Njombe. Kwa Mheshimiwa Rais, umefanya uchaguzi sahihi kabisa kuja Njombe tena. Umetuheshimisha kweli kweli kuja Njombe tena. Sisi tunakuahidi Njombe tutaongoza kwa kishindo kwenye kura za Chama cha Ukombozi wa Umma. Hiyo ni hakika kabisa. Yaani utakapokuwa unapita kwenye mikeka kuangalia kura, basi Njombe imechoka. Njombe wamesema hawana mpango tena wa kuendelea kubaki walivyo kama zamani. Tangu mwaka 2005 uwanja wa ndege Njombe upo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa sababu Njombe tumeendelea kuwa na wabunge na madiwani wa CCM, wamejua kwamba sisi ni wale wale, wanajenga kwingine, Njombe wametuacha. Na kwenye ilani yao tena watakuja watawaambia uwanja wa ndege, kwa sababu wanajua sisi ni wale wale. Safari tumewaambia tumechoka. Ndio maana watu wa Njombe wanasema Devotha tunaye na tunatamba naye. Devotha tunaye. Wacha we. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba useme neno la kufungua mkutano ili kusudi nimkaribishe mkuu wa itifaki aweze kukaribisha makamu wa rais. Mwenyekiti anasimama kuzungumza. Punga mikono juu na kwa mwenyekiti. Aya ya ya ya.
Asante sana wadogo zangu. Hawa mabinti, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa mabinti, Mheshimiwa mgombea wa makamu wa rais, walikuwa wanakuogopa, wakasema hivi inawezekanaje? Nikasema huyu ana historia kama za kwenu, ni mpambanaji kama nyinyi. Nataka kuwatia moyo kwamba haya mambo yanawezekana. Kuwa makamu wa mgombea urais kwenye nchi hii yanawezekana kupitia dada yetu Mheshimiwa Devotha Minja. Asanteni sana, Mungu awabariki sana kwa zawadi hiyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nakuona kama ni dada yangu wa tumbo moja, lakini nakuona kama ndo role model wangu. Kila ninapojaribu kukata tamaa, nikifuatilia historia ya maisha yako, moyo wangu unaniambia amka tena. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi kwangu hii ni heshima kubwa. Kutoka ulikotoka kwenye nchi hii kuna mikoa zaidi ya 35, majimbo zaidi ya 360, lakini ukasema lazima nifike Njombe kwa Sigrada Mligo. Mungu akubariki sana. Nitazungumza kidogo sana dada yangu, jembe langu. Tisho vyote walivyokutana navyo na kudanganywa kwamba uchaguzi hautakuwepo, wao wamesema hizo ni propaganda, lazima tukamuone Devotha Minja. Mungu awabariki sana. Wanakusubiri hapa kuanzia asubuhi. Mheshimiwa, Njombe ni mji ambao umejaa Lakini Mwenyezi Mungu alituachia bahati mbaya dude linaitwa CCM. Ninapozungumza hivi, kuna wana CCM mamangu wamepigika, wako pale wakiongozwa na Kevin Lulandala, wamekuja kusikiliza sauti ya ukombozi. Maana nao wamechoka, wanafikiri huku pengine kutakuwa na matumaini. Nataka nitume salamu kwa wana CCM mliokaa pale na waona. Huku ndo njia salama iliyobaki. Ndio maana CHAUMMA tumesema ni sauti ya ukombozi, sauti ya wasio na sauti. Licha ya kwamba watu wa Njombe ni wapambanaji, lakini ni watu wanaotozwa kodi kila kunapoitwa leo. Lakini ni watu wanaonyanyaswa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kila kunavyoitwa leo. Lakini kwa sababu ni wakulima wa viazi na mbao, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka ninavyozungumza hivi hawana kwa kuuzia viazi. Gunia moja linauzwa 20,000, wakati huo mfuko wa mbolea mpaka ninavyozungumza hapa ni shilingi 100,000. Na kwa kuuza hakupo. Kwa kuuza hakupo. Lakini wakulima hawa wanalima mahindi. Mpaka ninavyozungumza hivi na wewe, debe la mahindi ni shilingi 5,000, gunia la mahindi ni 45,000 mpaka sasa ninavyozungumza. Lakini watu hawa wanalima miti ya mbao. Ninavyozungumza na wewe, kupitia sheria iliyopitishwa mwezi wa 6 mwaka huu, sheria ya fedha, licha ya kodi tatu walizoweka kwenye mbao, yaani ushuru, indirect tax ambayo anatumia mashine, kodi namba 2 na kodi namba 3 ya mapato, lakini bado CCM hawakuridhika. Sheria iliyopitishwa na wabunge wa CCM mwezi wa 6 wameenda kuongeza kodi ya 4 kwenye ubao mmoja wa miti ya mbao. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Makamu wa Rais? Mfanyabiashara wa mbao yeye hana kosa. Atakachofanya yeye anapokwenda kununua msitu wa mbao ni kujumlisha zile kodi 4 na kupanga bei ya msitu wa mbao baada ya kutoa zile kodi 4. Maana yake ni nini? Baada ya uchaguzi huu, msitu wa miti wenye thamani ya milioni 10 utauzwa shilingi milioni 5. Lakini wameenda zaidi kwenye hiyo sheria ya fedha ya mwaka huu zote, lakini mheshimiwa, ambavyo hawana aibu, wameenda kuongeza kodi hadi kwenye vitanda vya gesti na hoteli. Licha ya kodi ambayo wenye gesti walikuwa wanalipa kila baada ya miezi 3, wamesema safari hii nje na hiyo kodi, ukilala gesti, uwe wewe na mpenzi wako au wewe mwenyewe, unatakiwa kulipa kodi ya 10%. Maana yake ni nini? Kama ulikuwa unalala gesti kwa shilingi 15,000, utalala kwa 25,000. Ndio maana yake. Wameenda mbali zaidi kwenye hiyo sheria, wameongeza kodi kwenye bidhaa zote, wamepunguza kwenye kitu kinaitwa pombe kali. Maana yake ni nini? Tena pombe zenye spiriti. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Makamu wa Rais? Maskini mpe pombe za bei ndogo, alewe asahau tabu zake, wakati huo wao wanasomba madini yetu. Maana yake ndio hiyo. Kutoka 10% ya konyagi, visichana, sijui vile vidude wavulana mnapenda kuzitumia mkiwa na stress, master, yes, vinaitwa vimaster, ambavyo kwa kifupi ni pombe za maskini. Wamepunguza bei ili Mtanzania aendelee kuwa maskini, aendelee kuwa pombe, ili wakija hapa na magari ya milioni 500 Tatenga milioni 2 kwa ajili ya wakili atakayekaa ofisini kwangu, kazi yake ni kusaidia wanaonyanyasika kwenye jimbo hili. Hapa Njombe, mwenyekiti wa kijiji, sijui mwenyekiti wa mtaa, sijui mtendaji, ofisi zao ni mahakama ndogo. Ukitubuana tu kidogo na mke wako, mnatamani mrudi chumbani mkamalizane. Maana mkisema muende ofisi ya kijiji, unaona bora uende jehanamu. Watakwambia kabla hatujaanza kusuluhisha jambo lenu, leteni hela ya ofisi 50,000. Ndio maana sasa hivi watu wanagombana mchana, jioni wamepatana. Maana wanaogopa wakienda huko watatoa nini. Lakini Njombe watu walikuwa wanakula kwa siku mara tatu. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais, wana Njombe hawa hata mlo mmoja wa siku moja unawashinda. Na tukisema tukague hapa, wenye 2,000 mfukoni hata 10 hawafiki. Lakini pesa wanatafuta sana, lakini wanaishia kwenye kulipa kodi na ushuru na unyonyaji wa kila aina kwenye jimbo hili. Mimi Mheshimiwa mgombea urais nikushukuru na nikuachie jukwaa hili ili uweze kuzungumza na wananjombe, kwa sababu mimi nitaendelea kuzungumza nao na vipaumbele vyangu vyote wanavyo kupitia vipeperushi vyangu, kupitia mikutano yangu. Ombi langu kwenu wananjombe ni moja. Nimewaambia hadi mabalozi na wenyeviti wa vijiji kwamba mabalozi, wenyeviti wa vitongoji na wenyeviti wa vijiji wamepigika kama sisi. Nimewaambia safari hii wakifika kwenye boksi la kura waseme, Ee Mwenyezi Mungu, nimetumika na Chama cha Mapinduzi miaka 63 sasa. Maisha yangu bado ni magumu. Nataka leo nipige kura ya ukombozi, kwa sababu hata mimi hata mfuko wa mbolea nyumbani haupo. Hata sukari nyumbani haipo. Kama ni maisha, tumepigika wote. Kuna ma-CCM pale, nimekutana na Kevin pale ananiambia Sigi, nitafutie buku 2 nikale chips. Nikasema nenda kachukue CCM. Huo ndio kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wana Njombe, maisha haya yametupiga wote. Twendeni tukapiga kura ya ukombozi tarehe 29 ili kuweza kubadilisha mfumo wa kinyonyaji ulioko kwenye nchi hii. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa hivi Njombe umasikini wameanza kuuzoea, hadi mtu akitajirika wanaenda kuagua. Yaani kwa nini mwenzetu ametajirika? Yaani umasikini umekithiri kiasi kwamba ukijipambanua ukapata chochote wenzako wanakushangaa. Wanataka tuuzoee umaskini na tuone kwamba ni hali ya kawaida. Kwenye vipaumbele vyangu nimesema nitumeni mimi nikapinga sheria mbovu za kodi zilizopitishwa na wabunge wa CCM, ambao leo kuna watu wanashinda wanaimba yena yena, wanawatandikia nguo chini, kesho hata sabuni ya kufulia hiyo nguo hawana. Wanachoka. Wakimaliza jioni wanawapa 2,000 2,000, kesho anaumwa mafua, hata kwa hela ya kwenda kutibiwa hana. Asante sana kwa sababu